Uvida TV.
Uhali gani mtazamaji wa Uvida TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala, ambao leo hii tumekuja na ujio wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo wa marudiano Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium pale siku ya tarehe 13 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumapili pale uwanja wa Mkapa. Lakini nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza ambao ulichezwa pale katika manispaa ya Berkane, Simba alichezea kichapo cha magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa kipindi cha kwanza na washambuliaji Adama Ba pamoja na Shakir Al-Bakir dakika 32 na dakika 40. Lakini Simba je, wataenda kujiuliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium? Ni siku ya Jumapili tarehe 13. Karibu sana Sports Mjadala. Mimi ni Mgaya the Giant, nitakuwa na mwenzangu Majali wa Marco moja kwa moja kabisa kujadili mchezo huu wa Simba dhidi ya RS Berkane uwanja Mkapa. Walakini bila kusahau behind the camera yupo Salmin Jakufa, yeye ndio anakuletea yote haya tunazungumza hapa kupitia Uvida TV. Karibu sana.
Na moja kwa moja tukienda kuangazia mchezo kati ya Simba na RS Berkane. Mgaya, hivi unazungumziaje kuhusu mchezo? Unadhani Simba ataweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani
Yes, tunapozungumzia michezo hii ya shirikisho bwana, ambao shirikisho na klabu bingwa. Sasa Simba anaenda kucheza mchezo wa shirikisho ambapo tumeona katika historia ama rekodi za Simba, mechi zake zote anazocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa huwa anapata matokeo.
wa Mkapa?
Ni mchezo mmoja tu ambao tuliona hivi karibuni ambao alitolewa katika michuano ya klabu bingwa ile, alifungwa na Jwaneng Galaxy, lakini naamini Simba ataweza kutumia vyema uwanja nyumbani, na akitumia vyema basi ataweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia timu zote zilizoshinda kila mmoja kashinda katika uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Lakini tukiangalia hata utotoni tunaposema kwamba ukinipiga nikiwa kwenu, lakini ukija kwetu subiri utakuja kwetu, na wao Simba watakuwa na notion ile ile.
Yes, hiyo notion ipo na ndio maana mashabiki wengi wa Simba wana ile notion kwamba dhana ile kwamba lazima kwa Mkapa afungwe mtu, kwamba RS Berkane wameshinda kwao na Simba naye atashinda pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.
Lakini tukaenda kuangazia kuna tunaweza kusema ni wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukimwangalia nani Tuisila Kisinda, kuna Fisto Abdurazaki, vipi watakuwa ni chachu ya ushindi kwa RS Berkane au
Yes, of course unajua unapokuwa na wachezaji ambao wana experience na eneo fulani. Kwa mfano kama Tuisila Kisinda na Fiston Abdulrazak. Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye yeye anaofahamu vyema uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu TK Master Turboman, yeye anaofahamu ule uwanja kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni uwanja wake nyumbani kipindi yupo na timu ya wananchi.
TK Master? Ndio. Wanakuambia alikuwa anatangulia kabla pasi haijamfikia.
Yes, yeye anakuambia tangulia mimi nakuja. Yes, kwa hiyo naamini RS Berkane wana watu ambao wataweza kupa mbinu zote za ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo itakuwa na faida kwao pia.
Lakini tukiangalia kocha wa RS Berkane Ibenge ana historia ambayo akikutana na Simba pindi akiwa na AS Vita aliweza kupoteza mechi yake, lakini
Yeah, tuliona kipindi yupo AS Vita pale. Kuna mechi ambayo aliwafunga Simba goli 5, lakini alivyokuja uwanja Mkapa akafungwa, akatolewa katika mashindano, ilikuwa klabu bingwa. Lakini pia wakakutana tena klabu bingwa, of course nafikiri ilikuwa 2020 ile 21 ambapo alifungwa kule uwanja wa nyumbani pale Lubumbashi bwana, lakini walivyokuja huku nani Tanzania tena wakacheza kichapo cha goli 4 zile. Kwa hiyo bado ana historia mbaya na Simba, japokuwa mchezo uliopita huu wa kwanza ameshinda magoli 2, na kwa sasa tumeona ameahidiwa kwamba kama akipoteza huu mchezo basi za kufukuzwa.
Ameweza kufanya vizuri.
Naamini kwa yeye itakuwa ni chachu ataka kulipiza kisasi kwa Simba kwamba ashinde pia kulinda kibalo chake na pia ashinde kwa ajili kuweka heshima.
Lakini tukiangalia kwa upande wa pili, kipindi akiwa na AS Vita alikuwa na wachezaji wengine, na pia huko tena na wachezaji wengine, na hisi hao wataweza kumpa matokeo chanya.
Yeah, unajua tunapozungumzia timu kama RS Berkane ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana, na pia ni timu ambayo ishawahi kuchukua kombe la shirikisho mwaka 2020 walichukua bana finali iliyochezwa pale Oktoba 25, 2020 ambayo ilikuwa ni Pyramid dhidi ya RS Berkane ambao Berkane walishinda dakika 15 kabisa.
Unaona?
Yaani Berkane kwao wana uzoefu mkubwa na pia wana wachezaji wakubwa. Kwa hiyo naamini wataweza kufanya wonders. Huenda watu watashangazwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa kutegemea kwamba Simba ataweza kashinda uwanja wa nyumbani. Huenda Berkane yeye anaweza kashinda uwanja wa Mkapa.
Na Simba ana kibarua kizito cha kufunga magoli 3-0.
Kwa hiyo inawezekana. Hapana, kwa sababu hii ni katika makundi kwamba Simba atakishinda goli moja, almuhimu ni kupata pointi zile tatu. Kwa hiyo
Lakini unakumbuka kipindi Simba wanaenda Morocco, walikuwa wanasema tunahitaji matokeo mawili tu, kushinda au sare.
kushinda usale.
Sasa wako Tanzania wanahitaji matokeo gani?
Kwa namna inavyoonekana Moja kwa moja ushindi wanaotaka wananchi wanataka pointi 3, hakuna sare, kwa sababu kila mmoja anapata matokeo katika uwanja wake. Wale US Gendarmerie wale ndio kidogo walifanya uzembe pale, goli kasawazishwa kule, lakini tunaona timu nyingi kila mmoja anashindia katika uwanja wa nyumbani.
Kuna hii hapa notion nyingine wanasema kwamba mashabiki ni mchezaji wa 13 katika uwanja na Simba wameruhusiwa kuingiza wa mashabiki 35,000 tu. Je, itakuwa ni chachu ya ushindi kwa Simba au itakuwa ni kikwazo kingine?
Yes, naamini kitendo cha kuruhusiwa mashabiki kiasi hicho itakuwa kidogo inazidi kuleta chachu kwa wachezaji. Unajua shabiki anapokuwa pale uwanjani, mchezaji unapata morale kwa sababu pale unapokuwa wanakushangilia na unapata mzuka wa kucheza. Naamini hata Majaliwa enzi zako kipindi full back beki siki bana.
Ndio. Fullback ukisikia kelele za mashabiki pembeni huko unajifeel kama mna mtu mwingine anakusupport huko.
Yes.
Ndio maana wanasema
Kwa ndio maana hata wachezaji tuliona walifanywa interview na timu za Kalugila. Yes, ali Sports Radio aliwafanyia interview. Unaona wachezaji wenyewe pia wanashukuru na pia wanaomba mashabiki waje uwanjani wajitokeze kwa wingi hao 35,000 kwa kiwango chao na kwa wingi wao waende wakashabikie timu yao iweze kupata matokeo, kwa sababu wanaamini mashabiki ndio wanaweza kuleta matokeo.
Lakini itakuwa ni kichache sana, tushazoea Simba akiwa katika uwanja wake wa Benjamin Mkapa anakuwa na umati wa watu, mashabiki wanajaa.
Yes, uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa ambao unaingia mashabiki 60,000. Sasa 35,000 itakuwa lakini kidogo ni wengi, wataweza kuleta morali. Tofauti ni kwamba kuna mashabiki pale uwanjani, kidogo inatia mzuka.
Mashabiki ndio.
Yeah.
Kingine Mwalimu Pablo ataingia na approach gani kwenye hii mechi? Maana anahitaji ushindi japo hata kwa goli moja, lakini nani ni mfumo gani atakao ingia nao tofauti na ule alioingia nao akashindwa?
Ukiangalia mfumo ambao aliingia nao kule alivyokuwa RS Berkane, alijaza walinzi wengi sana kwa sababu alikuwepo Joash Onyango, alikuwepo Henock Inonga, alikuwepo Kennedy Juma, Erasto Nyoni, wote walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa yeye moja kwa moja aliingia kwa ajili ya kufanyaje, kujihami.
Kwa kujihami sana.
Sasa naamini katika mchezo huu yeye ataingia kwa kutaka matokeo moja kwa moja, lakini pia angalia katika kuhitaji matokeo, anaweza kuwa anahitaji matokeo afu
Ikamkwaza, maana ukihitaji matokeo ukawa nafunguka.
ikamkwaza. Kwa hiyo lazima aingie na notion mbili kwamba aende, cha kwanza ni kushambulia na cha pili ni kujilinda. Kwa hiyo lazima aweke wachezaji ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi pamoja na kujilinda.
Sawa.
Kwa hiyo lazima naamini kuna wachezaji pale huenda
Kwa hapo counter attack zitatumika sana.
na pia naamini kuna wachezaji ambao wanaweza kupata nafasi. Kuangalia wachezaji kama Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, wapo wanaweza kupata nafasi kwa sababu ni wachezaji ambao ni wazoefu na michuano hii. Kwa hiyo inshallah huenda akiwatumia vyema Mwalimu Pablo Franco anaweza kupata matokeo katika mchezo huu, na wale wachezaji majeruhi ambao ni muhimu katika timu tunaona wamerejea kikosini.
Sawa sawa. Na unazungumziaje kuhusu uwepo wa Clatous Chota Chama, japokuwa hachezi lakini alikuwa na RS Berkane, labda kuna siri fulani atawapa kwamba hawa wanakuja na mbinu hizi na hizi hizi na hizi. Vipi, kutakuwa na mafanikio yoyote au kutakuwa na
Clatous Chota Chama walianza kumtumia tangu walivyoenda naye kule Manispaa ya Berkane pale kipindi anacheza mchezo wa kwanza kabisa.
ndio?
Walienda naye kwamba atawasaidia katika mbinu. Ya, naamini huenda kwa ngoja tuwe na nadharia kwamba Chama, kitendo cha kuwa na Chama kule Berkane kimepunguza magoli au hapo labda Majaliwa.
Hata ndio huenda kitakuwa kimepunguza magoli na wa Simba wakimtumia vizuri anaweza kuwapa chochote kitu kwamba tutatumia mfumo huu na huu.
Maana kule walienda naye wakafunga magoli mawili. Sasa huku labda kule alienda kupunguza magoli, kwa huku Simba atashinda. Au?
Kule nako kilikuwa kinachangia ugeni huko kwenye eneo la mtu lazima utakanyagwa tu.
Kwa uwanja wa ugenini ndio kufunga.
Lakini hapa sasa japokuwa na wenyewe nao wana mtu wa kuwatolea siri kina Tuisila Kisinda na Fiston Abdulrazak,
Kwa sababu kina Tuisila Kisinda tuliona mashabiki wa upande wa pili nao pia wamewapokea. Kuna tuliona Fiston Abdulrazak pia alisema kwamba mdomo nyamaza, kazi ongea. Kwa hiyo anamaanisha kuna kitu anamaanisha pale.
kuna kitu anamaanisha. Na ni hapo tarehe 13 tutakaenda kuangalia mchezo kati ya Simba na RS Berkane, mchezo wa shirikisho kundi D, Simba wakienda kupigania pointi 3 muhimu. Na tunaingia break kidogo, tukifuata tunakuja na mashabiki, maoni ya mashabiki mawili matatu kuelekea mechi hiyo.
Mashabiki bwana, tutaweza kuzungumzia mashabiki wanajitamba sehemu mbalimbali kweli kweli. Na mimi kila shabiki utakayemfuata sasa hivi atajitamba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Yeah.
Lakini mashabiki wa upande wa pili vipi nao?
Watakwambia na wao watakwambia pale atatoka mtu kwa sababu wao wana ile notion yao nao. Kwa sababu acha notion kwamba waliona namna Jwaneng Galaxy walivyokuja hapa wakapindua matokeo. Kwa hiyo huenda ilitakalokuwa na liwe.
Na naliwe
Kwa hiyo tuingie mtaani tukapate maneno ya mashabiki.
maoni mawili matatu, vinginevyo tunatakia kila la heri.
Yes, mambo vipi bwana?
Fresh.
Bwana wewe unaonekana ni shabiki wa timu ya wananchi Yanga, au sio? Yes, lakini kuelekea mchezo wa marudiano Simba dhidi ya RS Berkane unaizungumziaje?
Kwa upande wa Simba mechi ni ngumu.
Sio rahisi, ila tunawaombea wapate ushindi, lakini mechi ni ngumu.
Kwamba wewe umeleta uzalendo kwanza, mnaombea Simba wapate ushindi.
Ndio.
Yes, bana, shabiki wa timu gani?
Eh bwana, mimi Simba damu.
Wewe Simba damu. Sasa kuelekea katika mchezo wa marudiano Simba dhidi ya RS Berkane unaizungumziaje?
Eh bwana, mimi sina cha kuizungumzia zaidi, nataka Simba kama vipi afanye mambo amchane mtu yani.
Lakini kama vipi? Sio kwamba mchane mtu, kama vipi?
Yani kama vipi yani.
Kwamba hata kufungwa kupo.
Hata kufungwa kupo, kwa sababu lazima ukubali kushinda, lazima unakubali na kufungwa, si mshindani.
Kwamba asiyekubali kushindwa. Asante. Mambo vipi bro?
Safi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Yes, sasa ni kuelekea katika mchezo wa marudiano Simba dhidi ya RS Berkane ambapo Simba tuliona ilichezea kichapo cha magoli 2-0. Sasa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaizungumziaje?
Ile bahati mbaya kuchezea kichapo.
Kwa hiyo ni bahati mbaya.
Mechi za ugenini si unajua zinakuwa ngumu. Ila nyumbani hatoki.
Kwa unaamini hapa bahati mbaya hizi ikatokea?
Nyumbani ikitokea ni tuseme kama vile kama sumu imeua mtengezaji.
Unakumbuka Jwaneng Galaxy?
Jwaneng Galaxy ni mechi kama ilikuwa kama mechi nyingine tu.
Kwa ilikuwa ni swala kawaida.
Swala la kawaida.
Lakini katika mechi hii sasa hii wewe unazungumziaje kwamba Simba atashinda moja kwa moja au kutakuwa na kikwazo?
Moja kwa moja wale nao sio vyote wanacheza.
Wa soka hapa bana, habari?
Oh, habari salama kabisa.
Yes, ni kuelekea katika mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya RS Berkane utakaopigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia Simba, naizungumzia Simba kwa 100%, lazima tupate ushindi.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki wa Simba.
Kwamba Simba unaipa 100% wakati mchezo wa kwanza alipigwa goli 2-0. Kwa nini unaipa 100%?
Kila mtu anashinda kwake.
Kila mtu anashinda kwake.
Kila mtu anashinda kwake.
Kwa Simba matokeo lazima.
Lazima. Na ndio maana tumetunga na wimbo wetu kabisa wa kushangilia matokeo.
Ni wimbo gani huo?
Hapana, huyo si yetu.
Kidogo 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 kwa faida ya watazamaji kidogo.
Hapana, Hapana, utaona tutakapokuwa wanaimba pale uwanjani utawasikia.
Yes. Lakini tunao wengine bado. Bwana, habari?
Safi bosi.
Yes, wewe shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga Afrika.
Shabiki wa Yanga Afrika. Yes, bwana, ni kuelekea mchezo wa marudiano Simba dhidi ya RS Berkane. Unaizungumziaje?
Mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga, kwa staili ya Simba ninavyojua katika uwanja wa Mkapa, nawatakia ushindi mwema na hakika watashinda.
Lakini Simba alifungwa na Jwaneng Galaxy pale uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.
Kwa timu watakaocheza nao na jinsi nilivyoangalia mchezo walipokuwa ugenini, na hakika atashinda Simba.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga lakini anasema Simba atashinda pale katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Lakini bado wapo wapenzi na wadau mbalimbali wa soka hapa. Mambo vipi?
Safi, ni aje bro?
Kama kawa. Yes, Simba dhidi ya RS Berkane. Mnyama alikula kichapo cha goli 2-0. Sasa wanakutana tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaizungumziaje?
Kwa kawaida Simba inafahamika. Unapoingia uwanja wa Mkapa, haijalishi wewe ni mtu wa design gani. Hata ikija timu ya aina gani, lazima itapigwa pale uwanja wa Mkapa. Walikuja Sevilla pale tukawapiga na mnyewe wenyewe mlishuhudia kwa macho yenu. Lakini mwisho wa siku tulipofanya yale mabadiliko kwa ajili ya kila mmoja aitumikie Simba kwa ile timu iliyotoka Ulaya, ndio tulipopata matokeo mabovu. Lakini light kama tungebakiza kikosi chetu kile kile, tungemtandika kama kawaida. Yaani tungedhihirisha kwamba uwanja wa Mkapa ni sehemu ya machinjoni.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Tuisila Kisinda TK Master Turboman yupo katika mechi hiyo. Wewe kwa upande wako?
Sasa wewe unaweza ukaniambia Kisinda ana ubora zaidi kuliko wachezaji wa Al Ahly au ana ubora zaidi kuliko wale wachezaji wa nani wa Sevilla waliokuja hapa?
Ana ubora wake na umuhimu wake.
Sasa umuhimu wake kwa timu hizo sio kwa Simba.
Sio kwa Simba.
Sio kwa Simba. Simba inapokuwa katika uwanja wa taifa wa Mkapa, dunia pia inajua kwamba Simba kuna kitu chake anataka kukifanya.
Kwa unaamini kwamba Simba atapata matokeo bila shaka?
Wewe bwana unauliza swali ambalo ni jepesi bwana. Yaani wewe unauliza jibu.
Kwa hiyo ni jibu.
Hilo ni jibu. Mimi nataka uulize swali, uliza swali juu ya Simba. Lakini ukiuliza jibu, yani mbona mwenyewe ushajijibu? Sasa una haja gani ya kuendelea kuzungumza?
Bwana, mashabiki hao wanajinadi kweli kweli kwamba Simba atapata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Hivi itakuwa ni kweli? Lazima tujiulize. Yes, mimi ni Mgaza the Giant bwana, nilikuwa hapa mtaani.
Sijakwambia kitu kimoja.
Yes.
Tuko na jamaa mmoja hapa, huyu ni shabiki wa Yanga.
Ushabiki wa Yanga.
Na anafahamu juu ya Simba jinsi ilivyo. Anafahamu.
Moja kwa moja.
Anajua hii ni timu ya kimataifa. Ndio maana hata jana walivyokuja wale waliwapokea wakiwashangilia. Na sisi tumewaambia hiyo ndo kazi yao. Sisi Simba kazi yetu tutahakikisha tunaitetea taifa na tutahakikisha tunapambana timu zinaenda 4. Wao kazi yao wawe kushangilia tu, wakija wageni wawapokee.
Kwa Simba kushinda lazima.
Lazima. Na sisi kwenda robo lazima, na mwaka huu finali
Asante bana, nashukuru sana. Bana, hapa ni mtaani, ni katika vijiwe mbalimbali ambavyo unasikia mashabiki wanavijinadi. Ni shabiki wa Simba amejinadi kweli kweli na kujitapa kwamba Simba lazima atapata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mimi ni Mgaya the Giant. Yes, bana, tumetamatisha hivyo Sports Mjadala katika siku hii ya leo ambapo tulijadili tathmini hizo za mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya RS Berkane. Lakini ninachokuomba mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu kupitia Uvida TV na vipindi mbalimbali kabisa vya Sports Mjadala. Ulikuwa nami Zuberi Rashid wa Mgaya ama Mgaya the Giant, pamoja naye
Peki Kraka Majaliwa Marco.
Prince Jochan.
Prince Jochan.
Yes.
Wengi wanashindwa kulitamka hilo neno. Jochani, tuachane nalo, tuendelee Majaliwa Marco.
Unawachaje?
Leo tunakwambia kwamba wewe pambana kimataifa, mimi utanikuta kileleni.
Hapo juu.
Hapo juu.
Karibu sana Sports Mjadala, karibu sana.
Uvida TV.